Asifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM masafa yake yanapoanzia kule Lindi. Mimi ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Denis kutokea Dodoma, na somo la muhimu usiku wa leo linalohusu sifa za mtumishi wa Mungu. Sifa za mtumishi wa Mungu. Sifa za mtumishi wa Mungu. Naomba tuombe. Baba yetu wa mbingu na dunia, ninakushukuru sana kwa sababu wewe umenipa tena siku nyingine ya kusimama mbele ya watumishi wako hawa ambao wananitazama na kunisikiliza. Naomba sana Mungu ukaseme nasi usiku wa leo. Roho Mtakatifu, nijalie mimi mtumwa wako kunena kwa ujasiri, lakini kutoka kwako nikusikie wewe, maana maneno yangu hayatakuwa na maana yoyote kwa watu, lakini neno linalotoka kwako litakuwa na nguvu na litakaoleta matokeo katikati ya watu wako wanaonisikiliza. Hivyo basi, Mungu, sema nasi sote pamoja nami na pamoja na mtumishi wako huyu ananisikiliza, katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Leo tutajifunza juu ya sifa za mtumishi wa Mungu, na tutaanza na kitabu kile cha Yohana ile sura ya 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 26. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 26. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 26. Mstari wa 26 unasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo la mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haya ni maneno ya Yesu, na ni maneno makubwa na ni maneno ya muhimu sana kwa maisha yetu. Kabla hatujaangalia sifa za mtumishi wa Mungu, nataka tupitie kidogo neno mstari huu. Huu mstari una vitu vifuatavyo. Kwanza, inazungumza juu ya utumishi, lakini pia anazungumza juu ya ili kwamba uweze kumtumikia basi lazima umfuate. Halafu anasema mtumishi wangu atakapokuwapo na mimi nitakuwapo, na pale atakapokuwako Yesu na mtumishi wangu atakuwapo, na pale atakapokuwapo mtumishi wa Yesu, mtumishi wa Mungu, na Mungu au Yesu atakuwapo. Halafu tena kuna jambo lingine anasema mtu huyo anayemtumikia Baba atamheshimu. Pitia haya maneno kabla tujaangalia sifa za mtumishi wa Mungu. Naomba sana ukaze kusikiliza, uwe makini, kwa sababu neno hili litatufaa sote. Roho Mtakatifu alinyamue, alifumue, aliweke wazi katikati yetu tuweze kujua. Na katika lile neno la kwanza anasema mtu akinitumikia na anifuate, kwamba ukitaka kuwa kweli mtumishi wa Mungu lazima utamfuata Yesu. Kwa hiyo sifa ya mtumishi wa Mungu ni kumfuata Yesu, ambayo baadaye tutaiangalia kwa undani zaidi, na somo letu hasa litakuwa linasimamia hapo, kwamba sifa ya mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anamfuata Yesu. Na Paulo mwenyewe pia anasema kwenye kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11, anasema hivi Paulo anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yaani mtumishi wa kweli wa Mungu lazima amfuate Kristo. Na huyu Kristo, huyu mtumishi anayemfuata Kristo ndio ana ujasiri wa kuambia na wengine wamfuate yeye kama yeye anavyomfuata Kristo. Lazima kwanza wewe umfuate Kristo na uwe na ujasiri wa kuambia watu wengine wakufuate wewe, watembee katika nyayo nyuma yako wakikufuata. Na hiyo ndio sifa ambayo tutaiangalia sana kwa baadaye. Kumfuata Yesu ni unamfuataje, ni kwa namna ipi na kwa jinsi gani? Tutaiangalia baadaye katika somo letu. Lakini tunatiwa moyo sana hapa kwamba mtumishi wangu anayenitumikia, anasema mtu akinitumikia anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Unaona, kuna vitu viwili, kwamba kuna faida na kuna furaha kubwa mno, ndugu zangu watumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu, kuwa watumishi wa Mungu, kwa sababu pale ambako Kristo atakuwako na wewe utakuwapo, na pale ambako wewe utakuwapo na yeye atakuwapo. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna kuwepo na Kristo kule mbinguni, kama inavyosema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 3, unasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo mimi nanyi muwepo. Kule mbinguni pale ambako Yesu atakaribishwa, Yesu atakaa, Yesu atakuwa ameandaa ya mahali pa kukaa. Mtumishi wa Mungu atakaa pamoja na Mungu, atakaa pamoja na Kristo, atakaa pamoja naye. Naona alikuwa anawaambia wanafunzi wale kwamba atakapofunuliwa katika ufalme wa mbinguni, nitakula na kunywa mezani pangu pamoja nanyi. Utakula pamoja na Kristo, utakaa pamoja na Kristo, utaishi pamoja na Kristo, utapokea taji ambayo ya heshima pamoja na Kristo. Hii ni jambo la furaha kubwa kwamba tukiwafika mbinguni utakaa pamoja naye. Huu utumishi ni utumishi ambao hata kama unapitia kwenye mambo mazito, lakini ufahamu iko ahadi ya Kristo kwamba kule mbinguni utaketi pamoja naye. Naona, na yeye ataketi pamoja na wewe. Na kuna watu ambao watafika mbinguni kweli, lakini wataokoka kana kwamba kwa moto. Na ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 inazungumza kwamba wengine wataokoka kwa moto kwa sababu utumishi wao au huduma zao hazikuwa na namna ambayo walimfuata Kristo, walikuwa na mambo yao wenyewe. Sasa lazima ufahamu kwamba wewe unayefanya utumishi wa kweli ambao utakuwa ukimfuata Yesu, utakaa pamoja na Kristo. Naona utavikwa taji pamoja na Kristo, na hiyo ni furaha katika maisha yetu. Lakini pia tunapokuwa hapa duniani, katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17, kitabu cha Yohana sura ya 17, kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 24 unasema hivi kwamba Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Popote nilipo wapate kuwapo pamoja nami. Yaani wakati ukiwa duniani Unakuwa pamoja na Kristo na Kristo anakuwa pamoja na wewe. Ukitembea katika huduma yako, hautatembea peke yako. Ukifanya huduma, hautakuwa peke yako. Ukisoma kitabu cha Marko utashangaa sura ile ya 16. Kitabu cha Marko sura ile ya 16. Kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 10 na 20 anasema, na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na kwenye kitabu kile cha Luka anasema, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mungu anatoa ushuhuda kwamba ikiwa kweli wewe utakuwa mtumishi wa Kristo aliye hai kwa kumfuata, kwa kufuata nyayo zake, kwa kufuata mwendo wake, basi wewe ndio utakuwa mtumishi. Na ukiwa mtumishi, unayo ahadi kwa Mungu kwamba atakuwa pamoja na wewe kwanza hapa duniani, atajidhihirisha katika huduma. Ukitamka atakuwa yeye anathibitisha yale ambayo unayasema. Naona kama kitabu kile pia cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi walipokuwa wanaomba, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi walipokuwa wanaomba katika ile sura ya 4, katika ile sura ya 4 anasema mstari wa 29 anasema, basi sasa Bwana, yaangalia matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtakatifu wako Yesu. Naona wanaozungumza kwamba Bwana awe pamoja na wao. Utakapozungumza juu ya uponyaji, Yesu aponye. Utakapozungumza juu ya wokovu, watu wapate wokovu, yaani Yesu awepo kuwaokoa watu. Utakapotembea, utembee pamoja na Bwana. Utakapokuwa barabarani, uwe pamoja na Bwana. Hata kama kuna mapepo njiani, hata kama kuna mitego njiani, haitakuweza kwa sababu hautakuwa peke yako. Na hiyo ndiyo sifa, na hiyo ndiyo sifa ya mtumishi wa Mungu, kwamba Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 unasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaohukumu kwa hukumu kuwa utahukumiwa kuwa na hatia. Asema Bwana, huu ni utumishi wa watu wangu, watumishi wangu, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana atakuwa pamoja na wewe katika kila eneo, katika kila njia, katika kila mahali utakapokuwa. Bwana atakuwa na wewe, iwe usiku iwe mchana, uwe kwenye ndege, uwe kwenye magari, uwe kwenye treni, uwe uko peke yako polini ukiomba, uwe nyumbani, uwe kwenye huduma, Bwana atakuwa pamoja na wewe, na hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Asema huu ni urithi wa watumishi wangu, asema Bwana. Kwa hiyo ukiwa mtumishi wa Mungu, Bwana ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Mimi nafurahi sana kuwa mtumishi wa Mungu. Natamani kabisa kuendelea kuwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu iko ahadi ya ajabu sana ya Mungu kwamba tunalindwa, lakini pia Mungu anathibitisha yale ambayo tunayasema. Unaweza kushangaa wakati mwingine unazungumza jambo halafu linakwenda kutokea. Unaweka mikono kwa mgonjwa ambaye hata ukufikiri kwenye akili zako kwamba anaweza kupona, lakini baadaye unapata shuhuda kwamba nimepokea uponyaji. Nimekuwa nikipata shuhuda nyingi kwa maelfu ya watu, kwa maelfu wa watu ambao wanapokea uponyaji, na unaona kabisa kwamba si nguvu zako zilizotumika, wala si uwezo wa elimu yako, wala si kwa sababu umefanya jambo lolote la maana, lakini ulitamka tu kwamba Yesu yuko hapa atakuponya, na tayari Yesu akafanya yale ambayo ameyafanya, hakukuaibisha. Unaona, na ndivyo ambavyo Yesu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kwenye mistari ambayo tumesoma, anasema kwamba Baba wa mbinguni atamheshimu mtu ambaye anamtumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Wewe fikiri kwamba Mungu akuheshimu, Mungu wa mbinguni akuheshimu kwa sababu unamtumikia Mungu, unamtumikia Kristo, unafanya utumishi wako kwa Bwana. Anasema atakuheshimu. Mungu kukuheshimu, hey, sio jambo dogo, sio jambo la kubeza, sio jambo la kudharau. Hata kama kuna watu wanakupuuza, hata kama kuna watu wanakudharau, hata kama kuna watu wanakusemea chochote kibaya, lakini kumbuka ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vitu vinavyoonekana visivyoonekana, anakuheshimu wewe, mtu ambaye umeamua kuwa mtumishi wake, kumtumikia Mungu. Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo mimi nafurahia sana kusikia jambo hili, jambo la maana sana la kumtumikia Bwana. Tunapomtumikia Bwana kunafanya kitu cha ajabu sana katika maisha yetu. Na ndio maana sasa hata watumishi wa Mungu wakina Petro wanamuuliza Yesu katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6, kitabu cha Yohana sura ya 6, kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 29, mstari wa 28. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, anasema basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yaani tuweze kuwa watumishi wa Mungu, tupate kuzitenda kazi zake, tufanyeje? Yesu akasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani yule aliyemtuma na yeye aliyetuma, watu wawili, unamwamini Mungu na muamini na Kristo Yesu. Unaona? Sasa anasema hii ndiyo kazi. Mnajua alipozungumza hii ndiyo kazi, hii ndiyo kazi, maana yake kwamba zingine zote nje ya utumishi kwa Mungu, kazi kwa Mungu, vingine vyote ni vibarua tu, vibarua, vibarua tu. Naona hata kama unafanya kazi kwenye biashara, unafanya kazi ya kilimo, unafanya kazi ya serikalini, wewe ni una cheo fulani kikubwa, basi ufahamu hivyo vyote ni vibarua. Aliposema hii ndio kazi, maana yake vingine ni vibarua vya kukupa cha tumboni, upate cha tumboni, halafu uende ukafanye kazi. Maana kazi ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ndio ambayo ina malipo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mistari ile ya 10 na kuanzia 10 na kuendelea, inaonyesha kwamba tutakwenda kupokea mshahara kule mbinguni kwa kufanya kazi ya Mungu. Hizi zingine zote tunapata fedha hii ya machuma na noti ambazo zina picha ya viongozi wa hapa duniani. Unaona, hata kama ni dola ina picha ya kiongozi wa hapa duniani, lakini tunapokwenda kufanya kazi ya Mungu hii, tunakwenda kupokea ajira na mshahara wetu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hatufahamu kwamba zitakuwa ni fedha au itakuwa ni nini, lakini itakuwa ni vitu vya itakuwa ni mshahara mkubwa ambao hautasahaulika katika maisha ya mwanadamu. Na hii itatokana na kufanya kazi ya Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu, kukubali kuwa mtumishi wa Mungu. Hata kama wewe unafanya kazi ya serikali, basi ujue kwamba uko kwenye kibarua tu cha serikali, halafu baadaye uje ufanye kazi ya Mungu. Unatakiwa kufanya kazi ya Mungu upate ajira, upate mshahara, upate malipo mbele za Mungu. Na maandiko yanasema kila kazi ya mtu itapimwa. Hazungumzii zile kazi za biashara tunazozifanya, haizungumzii kazi ya kushona, hazungumzii kazi ya kugonga mbao, lakini zile ni vibarua tu. Ukimaliza upate cha tumboni, unapata nguvu, ukafanye kazi ya Mungu ili upate mshahara wako kwa Mungu mbinguni. Kwa hiyo nazungumza juu ya mtumishi wa Mungu. Na ninapozungumza juu ya mtumishi wa Mungu, unaweza ukafikiri tu mtumishi wa Mungu unapozungumza basi nazungumza habari ya mchungaji, nazungumza juu ya askofu, au nazungumza juu ya nabii, lakini kila mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu katika nafasi ambayo Mungu atakuwa amekupa, katika kipawa ambacho Mungu amekuwa amekupa. Sasa unaweza ukamtumikia Mungu katika eneo hilo na ukapata mshahara wako mzuri kwa Mungu, ukapata taji yako kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, ni muhimu sana ufahamu ya kwamba mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani. Na sasa unaona hapa, nataka sasa tuangalie maana mtumishi wa Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana pale sura ya 12, anasema mtu akinitumikia na anifuate. Maana yake ni kwamba ili mtu awe mtumishi hasa wa Mungu inabidi amfuate Kristo. Naona sasa tuna mambo ya kuangalia kabla tujafikia huko, lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukaliangalia ni kwamba kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu, kabla hujawa mtumishi wa Mungu, lazima uwe ulikuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Unasikia? Kabla hujawa mtumishi wa Mungu, lazima uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Naona labda tutaangalia maandiko hala kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Unaona maandiko yanasema wazi hapa, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu na Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Unaona mstari wa pili, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Jordan. Kwa hiyo kabla hujawa mtumishi wa Mungu, lazima uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Ukae chini ya mtumishi wa Mungu, ujifunze kwa mtumishi wa Mungu. Unaona, uyaelewe yaliyopaswa kuyafanya kwa mtumishi wa Mungu. Lazima sasa wewe ukubali kutumika kwa mtumishi wa Mungu, ukubali kubeba begi ya mtumishi wa Mungu, ukubali kufuta viatu vya mtumishi wa Mungu, ukubali kupiga kiwi viatu vya mtumishi wa Mungu, ukubali kufua nguo za mtumishi wa Mungu, ukubali kufuata maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Kabla hujawa mtumishi, lazima uwe, kabla hujawa mtumishi wa Mungu, lazima uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Naona? Sasa unaona Joshua alikuwa mtumishi wa Musa na Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Na sasa Joshua amefanya utumishi wake kwa mtumishi wa Mungu mpaka wakati ulipowadia. Na hupasi wewe kuondoka haraka kwenye mikono ya mtumishi wa mtumishi wa Mungu kabla hujapata kibali, kabla hujapata ruhusa, kabla hujawekewa mikono na mtumishi wa Mungu na kukuruhusu uende. Usikurupuke, kubali kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Hata kama mtumishi huyo anaonekana kama ni mkali au kama ni mgumu au kama humuelewi wakati mwingine katika misimamo aliyonayo, lakini lazima ukubali kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Ukijua tu huyu ni mtumishi wa Mungu, kubali kuwa mtumishi wake. Unaona? Na utaona Unaona hapa anaitwa Joshua mtumishi wa Musa. Lakini baada ya Musa kufa, sasa Joshua akabadilika. Unaona Joshua anaendelea na utumishi aliopokea kutoka kwa Musa, na mwisho naye sasa Joshua anaanza kuitwa mtumishi wa Mungu. Ukisoma mwisho kitabu cha Joshua unaona kabisa mstari sura ya 24 na mstari wa 29. Biblia inasema ikawa baada ya hayo Yoshua mwana wa Mungu, wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa. Unaona sasa. Kwa hiyo maneno huku yanasema Joshua mtumishi wa Musa, lakini mwisho wa utumishi wake anasema Joshua mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Lazima ukubali kukaa chini ya miguu yake. Lazima uwe na baba wa kukulea ili uweze kuwa mtumishi mzuri wa Mungu siku zinazofuata. Nafikiri unanisikia, nafikiri unanielewa. Na kuna watu wengi ambao wameharibikiwa sana leo. Waliondoka vibaya kwa baba zao, waliondoka vibaya kwa watumishi waliokuwa wanawalea, waliondoka vibaya. Kwa hiyo hawakuondoka na baraka. Matokeo yake wamejiingiza kwenye mambo magumu mabaya, kazi haiendi, na wakati mwingine wametoka hata kwenye misingi ya imani kwa sababu wameshindwa kukaa na wazazi wake. Na hata kama wewe unanisikiliza hapo, ulishindwa kukaa chini ya baba yako ili ukatoka kwa baraka za baba yako, rudi ukamwombe msamaha baba yako. Rudi ukamwambie, baba, nilikosea, naomba unisamehe, na nataka sasa nitoke na baraka zako. Uende ukinyenyekea katika miguu yake, na utaona Mungu akikusaidia. Na mimi ninapozungumza na wewe mtumishi wa Mungu unanisikiliza hapa, ndugu yangu unanisikiliza, tumepita huko, tunafahamu ya kwamba tunao watumishi ambao wakati mwingine wana ugumu sana, lakini lazima kama Mungu amekuweka kwa huyu analo kusudi, anahitaji akuchonge sawa sawa, akutengeneze katika hiyo hali yake ya ugumu, hali yake ya msimamo mikali. Mungu anataka amtumie kukuchonga ili ufanyike kuwa chombo kizuri baadaye cha Mungu. Unaona mtumishi mwingine anaitwa Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya, na maandiko yanasema maeneo mengine kwamba alikuwa akimuosha mikono Eliya. Maana yake ni kwamba wakati Eliya alipokuwa anapata chakula mahali, sasa Elisha ndio anafanya kazi ya ushemasi wa kuosha mikono, wakati mwingine anaosha miguu, wakati mwingine anamhudumia katika huduma mbalimbali, wakati mwingine anabeba magombo ambayo Eliya alikuwa anaenda nayo. Lakini kumbuka kwamba Eliya alikuwa mkali na watu walikuwa wanamuogopa sana Eliya. Unaona? Sasa mpaka ulipofika wakati ambapo Eliya alikuwa anaondoka sasa, ndipo Eliya anamwambia yule kijana, anamwambia Elisha, omba lolote utakalo kabla sijaondolewa kwako. Unaona? Ndipo Elisha anasema, naomba roho yako maradufu iwe juu yangu. Na Eliya anasema, ukiliona wakati naondoka utalipata, la ukiliona hautalipata. Kwa hiyo Eliya alikuwa na ruhusa apokee kile ambacho kiko ndani yake. Na Eliya aliporuka, alipochukuliwa, akaliachilia koti, na Elisha akalipokea koti, na pale pale upako wa Eliya ukaja juu ya Elisha mara mbili. Kwa hiyo lakini kumbuka kwamba Eliya alikuwa na msimamo mkali sana. Elisha alivumilia. Wale ambao walikaa mbali na Eliya hakuna kitu walikipokea, walibaki vile vile na hatuna taarifa zao za utumishi wao kabisa. Lakini tunaona taarifa ya utumishi wa Elisha. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu wa Mungu ujue kwamba kabla hujawa mtumishi wa Mungu, ni vizuri uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Utaitwa mtumishi wa mtu fulani, yule ni mtumishi wa mchungaji fulani, yule ni mtumishi wa askofu fulani, anafanya kazi kwa uaminifu chini ya askofu fulani au chini ya mchungaji fulani au chini ya baba fulani wa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu.
Lakini pia nataka niseme ndugu zangu ambaye mnanisikiliza, unaweza ukawa nabii au mchungaji au askofu au mwenye jina lolote lile, lakini usiwe mtumishi wa Mungu. Unaona, unaweza ukawa kabisa wewe unaitwa mchungaji. Kuna wachungaji ambao ni mchungaji lakini si mtumishi wa Mungu. Naona maandiko sehemu nyingine anasema mtumishi wa tumbo, mtumishi wa mshahara. Yaani kinachomfanya yeye afanye ile kazi ni mshahara unaopatikana tu duniani, au tumbo, au whatever, namna yoyote ile. Naona, lakini unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa, lakini usiwe mtumishi wa Mungu. Unaweza kuona kitabu cha Hesabu sura ile ya 12. Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12 mstari wa 5. Anasema, sikiliza pale. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiweko nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Unaona? Sasa Musa ndio aliitwa mtumishi wa Mungu, lakini Miriam alikuwa nabii, naona, na Haruni alikuwa kuhani. Lakini ukiona hapa Mungu alitofautisha kati ya Musa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na hawa jamaa ni nabii kweli, lakini hawajafika level ya kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuwa ni mchungaji na ukasema huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe si anafanya. Mungu anapomtazama kutoka mbinguni haoni kama ni mtumishi wake, anaona kama ana shughuli zingine, ana biashara yake, unaona, ana kazi yake, ana mipango yake. Na ndio maana kuna watu leo ambao wanashindwa kutofautisha kati ya watumishi wa Mungu na kati ya watu ambao wanajiita tu manabii. Wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita wachungaji, wengine wanajiita namna yoyote ile wanaweza kujiita, lakini wakakuta vitu vinavyoendelea kwa mtu huyu ambaye anajiita nabii au mchungaji au nani, vitu vinavyoendelea vinawapa maswali mengi. Halafu anafika mahali anasema watumishi wa Mungu siku hizi wanatushangaza sana. Hapana, huyo sio mtumishi wa Mungu, hajafikia kwenye sifa ya kuwa mtumishi wa Mungu. Ana biashara yake, ana kazi yake, ana mipango yake, unaona. Lakini mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema lazima awe anamfuata Kristo. Unaona, lazima awe anamfuata Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema, Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo nataka yoyote yule aliyopo katika TV hii au anasikiza kwenye redio, lazima ufahamu kuna watumishi wa Mungu na wengine ambao wanajiita watumishi wa Mungu lakini si watumishi wa Mungu, na unaweza kuwaona kwa matunda yao, kwa tabia zao, kwa mienendo yao, kwa jinsi wanavyoishi. Basi wasipake matope wa utumishi kwa Mungu. Bado watumishi wa Mungu wapo na wanamtumikia Mungu katika kweli. Na nimesema mtumishi wa Mungu anaweza hata asiwe mchungaji, asiwe nabii, anaweza akawa tu ni mtu tu wa kawaida kabisa, hana sifa, hana hizo title za mchungaji, nabii, mtume, lakini akawa mtumishi wa Mungu. Kama vile ambavyo unaweza ukajua habari ya Daniel. Daniel hakuwa mchungaji, naona, lakini Daniel alikuwa anafanya kazi serikalini, naona. Tunasoma habari ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wanafanya kazi kama viongozi kwenye utawala ule wa Nebukadneza. Lakini ukiangalia Biblia inazungumza juu ya wale watu walikuwa watumishi wa Mungu, Walikuwa wanatumika kwa ajili ya Mungu, na Mungu alikuwa anawekeza vitu ndani yao. Naona? Kwa hiyo utumishi wa Mungu unaweza ukawa na kazi zako zingine, lakini bado ukawa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa unafanya kazi, lakini ukawa na sifa ya kuwa mtumishi wa Mungu. Na hata saa nyingine unaweza ukashangaa hata watu wengine waliopita pale waliouza nyanya, lakini wasema yule ni mtumishi wa Mungu yule. Unaona? Kwa nini? Wanaona namna ya mwendo wako unaokwenda, unakwenda kama Kristo anavyokwenda. Unaona? Bali Yesu anasema mtu anapotaka kunitumikia na anifuate. Kwa sasa, kwa dakika 25 zilizobakia, nataka nikueleze kumfuata Yesu. Maana ya kumfuata Yesu. Maana ya kumfuata Yesu. Maana ya kumfuata Yesu. Kwa sababu ili uwe mtumishi wa Mungu lazima umfuate Kristo, lazima umfuate Yesu. Sasa Yesu asema mtu akinitumikia na anifuate. Unaona? Mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hiyo lazima umfuate Yesu. Sasa kumfuata Yesu kuna mambo yafuatayo ambayo yanakuonyesha kufuata Yesu ni namna hiyo. Na mambo kama 6 hivi au 7 ambayo tutayapitia haraka haraka kwa dakika hizi chache zilizofuata. Kumfuata Yesu, namba 1, maana yake ni imani ndani ya Yesu inahitajika binafsi kumfuata Yesu. Imani, kama unaandika, imani ndani ya Yesu inahitajika binafsi kumfuata Yesu. Utanielewa nitakaposoma maandiko haya. Katika kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 na mstari wa 57 mpaka 62. Nasema hivi: nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakapokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Ndio maana nimesema imani ndani ya Yesu inahitajika binafsi kumfuata Yesu. Maana yake ni kwamba unamfuata Yesu hata kama hakuna chochote unachoweza kukiona au kukifaidi. Unaona? Amekwambia mbweha ana pango, ndege ana kiota, lakini mwana wa Adamu unayemfuata hana mahali pa kulaza kichwa chake. Maana utakuwa unaenda lakini unaona kama hakuna matokeo, kama hakuna faida inayoonekana kwa wazi. Unaona? Na lakini umekaza kwamba iwe isiwe, mimi namfuata Yesu. Umfuate Yesu kwa faida zako. Unaona? Umfuate Yesu kwa faida zako. Labda hapa nikupe kitu kingine. Kuna sehemu nyingine anasema Yesu anazungumza kwamba ninyi mlinifuata kwa sababu mlikula mikate. Unaona? Katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 26, mlinifuata kwa sababu mlikula mikate. Yesu hahitaji kumfuata kwa namna hiyo, kwamba kwa sababu tu unakula mikate, kwa sababu kuna faida, kwa sababu kuna miujiza, kwa sababu kuna nini, basi. Unaona? Mwingine anamfuata Yesu, anataka kumfuata Yesu ili tu apokee uponyaji, apokee uponyaji. Na anapokosa kupokea uponyaji, basi anaamua kuacha. Unaona? Na kwa hiyo anamtaka Yesu, lakini sio kwamba anamtaka Yesu hasa, anataka vitu vya Yesu. Lakini maandiko yanasema sehemu nyingine, mtakeni Bwana, haya basi na nguvu zake, lakini umtake kwanza Bwana. Kwa hiyo unamfuata Kristo hata kama huioni faida, hata kama huyaoni matokeo, unamfuata. Ndio maana anasema kwamba mbweha wana pango Na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pahali pa kulaza kichwa chake. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umeamua kumfuata Yesu au umeamua kuokoka, halafu ndipo ukashangaa mambo yanakuwa magumu zaidi. Unaona kama mambo yanakuwa magumu zaidi, mambo ambayo ulikuwa unayafikiria unaona kwamba yanaendelea kuwa magumu zaidi. Sasa kama unamfuata kweli, basi haitakufanya urudi nyuma, utaendelea tu mbele. Unaona, utaendelea kupiga hatua mbele. Hapa anasema tena Yesu, mstari wa 59 sema, akamwambia mwingine nifuate. Yesu sasa anamwambia mwingine nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikazike baba yangu. Unaona, nimesema imani ndani ya Yesu inahitajika binafsi kumfuata Yesu. Nipe ruhusa nikazike baba yangu. Unaona, sasa kumfuata Yesu kunahitaji kuhakikisha kwamba mambo mengine yasikuzuie, yasiyo vikwazo, yasiyo kikwazo katika kumfuata Yesu, yasiyo kikwazo. Hata kabla yalionekana yana umuhimu mkubwa, lakini bado hayo mambo yasiyo kikwazo. Ndio maana imani binafsi katika Kristo Yesu inahitajika. Haya, akamwambia, wache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Unaona, usiweke vikwazo, usiweke namna, wewe kaza tu kumfuata Yesu. Ili upate namna ya kumfuata Yesu lazima ufanye hivi. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Unaona? Yaani huwezi ukasema mimi nataka kumfuata Yesu, halafu unasema naenda kuaga, naenda kumwaga baba, halafu nimsikie baba atasemaje, au mama atasemaje, au mke wangu au mume wangu atasemaje. Swala la kumfuata Yesu ni swala imani binafsi katika Kristo Yesu. Unatakiwa kuchukua hatua wewe mwenyewe, unatakiwa kabisa wewe mwenyewe kusema sasa, kuanzia leo mimi nimeamua kumfuata Yesu. Watu wengine wakatae, watu wengine wagome, watu wengine wapinge, wafanye maandamano, iwe kesi katikati yao, bado mimi nimeamua kumfuata Yesu. Hey. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nimesema namba moja, imani binafsi katika Kristo Yesu inahitajika. Sio kwamba lazima uchangie imani na mtu mwingine. Unaona? Na ndio maana wakati mwingine anasema, katika mimi binafsi nasema kwamba hata kama nitakuta ulimwengu mzima unamkataa Yesu, mimi nitakuwa peke yangu nikaamua kumfuata Yesu. Hichi ndicho nilichokiamua, kwamba nitamfuata Yesu kwa sababu ninamuona alivyo mwema, nimeuona uzuri wake, nimeona jinsi alivyonitendea, najua kwamba Yesu peke yake ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamua nimfuate, hata kama wote watamkataa, hata kama kanisa litamkataa, hata kama watu wengine watakataa, bado nitakaza mimi binafsi kumfuata Yesu. Na hiyo ndio inatakiwa kwa msimamo wako. Usiangalie watu wengine. Hata kama kuna watu umeanguka mkono wa kushoto wa kulia, umesikia ndugu fulani, mtu alikuwa maarufu ameanguka, amepoteza wokovu, bado wewe usiangalie mtu mwingine. Kaza binafsi, mimi nimeamua kumfuata Yesu. Nafikiri umenisikia na umeelewa ninachokizungumza. Lakini jambo la pili, kumfuata Yesu, anapozungumza habari ya kumfuata Yesu ni kushika mafundisho yake. Kushika mafundisho yake. Kumfuata Yesu ni kushika mafundisho yake. Kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Asa basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unaona, mkikaa, unaona anasema mkikaa katika neno langu. Aliwaambia Wayahudi waliomwamini, walikuwa ni Wayahudi ambao waliokuwa na ahadi kwamba wao ni taifa la Mungu, Lakini wao pamoja na hiyo sifa kwamba wao walishateuliwa kuwa taifa la Mungu, lakini wakamwamini Yesu. Na walipomwamini Yesu, Yesu akasema haijaishia hapo, ili sasa mfanyike kuwa wanafunzi wangu kweli kweli na kuwa watumishi wangu, basi lazima mkae katika neno langu. Kwa hiyo kumfuata Yesu ni kushashika mafundisho yake na kuwa watendaji, watendaji wa hayo ambayo unayasikia, unayapokea, unayasoma, unakuwa mtendaji wa hayo maneno. Unaona, unahakikisha unafanya kila ambacho Mungu amesema ukifanya. Unahakikisha kwamba hukitendi kila ambacho Mungu amesema usikitende. Na unakuwa muumini mzuri wa kusema nitafanya hata mara mbili. Mtu mwingine alipoambiwa lazima utoe zaka, Biblia anasema yeye akasema basi zaka ni 1 ya 10, mimi nitatoa 2 ya 10. Yaani anafanya maradufu zaidi. Naona umeambiwa kufanya jambo fulani, basi unaamua kufanya kwa bidii. Sasa unashika neno la Mungu. Umeambiwa kupenda adui, basi unakubali kufanya hivyo. Kwa hiyo ukikaa katika neno lake utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Huko kunaitwa kumfuata Yesu. Jambo lingine, nakimbia haraka haraka, ni muhimu sana uyashike hayo, ufahamu kumfuata Yesu ni nini. Kumfuata Yesu ni pamoja na kujikana. Kumfuata Yesu ni pamoja na kujikana. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27. Biblia inasema mtu yoyote asiyechukua msalaba, kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27 anasema mtu yoyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Samahani, lakini mstari kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 24. Biblia inasema wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Naona, ajitwike msalaba wake anifuate. Ajikane. Kuna mambo mawili hapo. La msalaba litakuwa jambo la nne, lakini jambo la tatu ambalo tunataka kuliangalia ni kujikana. Mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe. Naona huwezi kuwa mwanafunzi na pia huwezi kuwa mtumishi kama hautamfuata Kristo. Yaani ili uwe mwanafunzi lazima umfuate Kristo, na ili uwe mtumishi wa Mungu lazima umfuate Kristo. Yote mawili hayo. Unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima umfuate Kristo. Na maandiko yanasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Sasa unataka kuwa mwanafunzi lazima umfuate Kristo. Sasa anasema mtu anayetaka kunifuata lazima ajikane. Kumfuata Kristo ni pamoja na kujikana. Kujikana maana yake ni kujilazimisha mwili kuomba, kufunga, kutoa na kadhalika. Kujilazimisha, kujitoa dhabihu. Yaani hiyo ni kitu ambayo unajifanya we mwenyewe. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndio ibada yenu yenye maana. Hiyo ni jambo la muhimu sana katika kumfuata Yesu.
Na wengi katika eneo hili limefanya hata wasionekane kuwa mfano mzuri wa kuigwa katika maisha yao, kwa sababu wameshindwa kujikana. Wameufanya mwili umewavuruta, mwili umewaongoza, badala ya wao kuuongoza wameongozwa na mwili. Badala ya roho kuwa na nguvu kutiisha mwili na kuongoza, lakini sasa mwili unakuwa unawaongoza katika maisha yao. Naona. Lakini jambo lingine ni tunaliona pale kwamba mtu lazima abebe msalaba. Msalaba. Msalaba tumeshasoma pale, tumeona kwenye kitabu kile cha Luka. Nirudie tu kwa sababu muda wetu umekimbia. Tutaweza labda tukaishia leo hapa na tukaendelea katika wiki inayokuja, lakini tuishie katika eneo hili la 4, sura ya 10, Luka sura ya 14, sura ya 14 na mstari wa 27 tulisoma pale. Anasema mstari wa 27 anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake hawezi kuja nyuma yangu, yani kumfuata Yesu hawezi kuja nyuma yangu. Asiyechukua msalaba hawezi kuja nyuma yangu, maana yake hawezi kunifuata. Na hata kule kwenye Mathayo amesema hivi, amesema kitu hicho hicho. Kubeba msalaba ni jumla ya vipingamizi au vita vyote au mateso. Naona kubeba msalaba ni jumla ya vipingamizi mbalimbali au vita vyote kwa ajili yako vinavyopigwa kwako au mateso. Na Wafilipi ananiambia kitu cha ajabu sana, sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Yaani ufahamu kwamba huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu na mtumishi wa Mungu usiyekuwa na alama ya kupita kwenye mateso ya aina fulani au vipingamizi vya aina fulani au aina yoyote ya vita. Naona utapigwa vita, utateswa, utaumizwa, utawekewa vipingamizi, utawekewa vikwazo katika maisha yako. Kumbuka kina Yusufu, kumbuka kina Daniel, kumbuka wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, jinsi ambavyo walizuiliwa. Hakuna mtu, na Yesu alisema ikiwa aliyafanya mambo haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Lazima akasema ni nabii yupi au mtumishi yupi wa Mungu ambaye hakuteswa? Unaona, mpaka wakati mwingine kuuawa. Kwa hiyo huwezi kuwa mtumishi na ukamfuata Yesu ukikimbia msalaba. Lazima ubebe msalaba. Lazima ukubali kupita kwenye msalaba. Msalaba wa kukataliwa, msalaba wa kupingwa, msalaba wa kutukanwa, msalaba wa kupekiwa vikwazo, msalaba wakati mwingine hata wa kufukuzwa kazi, msalaba wakati mwingine wa kupita kwenye mambo magumu. Naona mtu mmoja hapa, Paulo anazungumza, tunapomalizia kitabu cha Wakorinto wa pili, nikisoma hizi habari wakati mwingine najisikia machozi yanakuja kwenye kichwa, kwenye machozi yanakuja, nasikia kabisa kulia machozi kuona namna ndugu zetu walivyopita. Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 23 anasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu mimi zaidi. Unaona, kama ni wahudumu wa Kristo akina Petro na wengine anawazungumza hapa, walikuwa wahudumu wa Kristo, anasema na mimi ni zaidi. Unaona, sasa uhudumu huo ulikuwaje? Anasema mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana. Yaani unapoendelea kufanya kazi ya Mungu katika nguvu kubwa, utashangaa unapita kwenye taabu, unapita kwenye kukataliwa, unapita kwenye kusukwasukwa. Unaona, ukiona mambo haya hayapo, unashangiliwa na kila mtu anakupigia makofi. Jiulize vizuri kama ukweli unamtumikia Mungu.
Inawezekana unatumikia watu tu, lakini hawa watu unawatafuta kuwafurahisha, unawatafuta tu kupigia makofi, lakini hujaamua kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Naona anasema katika mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 alipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakola, mara 1 nalipigwa kwa mawe. Hey. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kutwa nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, katika hatari ya mito, hatari ya wanyang'anyi, hatari ya taifa langu, hatari ya mataifa mengine, hatari ya mjini, hatari ya jangwani, hatari ya baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Ndugu walikuwa wanamsingizia maneno ambayo si ya kweli, wanadanganya. Naona kwa kweli ukisoma mpaka kule mwisho unaweza kulia machozi. Naona mstari 33 labda nimalizia, anasema mstari 32 anasema huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Hebu fikiri, hizi ni alama za mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ana alama. Baba yetu Mzee Kulola ameondoka na alama, mguu mmoja hakuwa nao. Naona mguu mmoja aliondoka, uliwahi kuzikwa kabla yake. Alama. Unapomtumikia Mungu utapita kwenye mateso makubwa. Lakini ndugu yangu mtumishi wa Mungu, Mungu akujalie. Naomba tuombe. Baba yetu wa mbingu na dunia, nakushukuru sana kwa ajili ya maneno haya ambayo nimeyanena kwa watumishi wako katika jioni ya leo, nao wamesikia. Naomba sana wajalie neema ili wapate kudumu katika njia zako, wakufuate wewe katika kila namna ambayo wewe umetembea, nao wakufuate nyuma yao, wakuone ulivyo mwema, na wakawe watumishi wema wa Mungu, wakawe na mfano na kielelezo katika ulimwengu wa sasa ambao unataka watu, unataka watumishi waliopakwa mafuta. E Mungu, naomba mbariki mtu huyu. Mungu, jipatie katika usiku wa leo mtu huyu atakayekuwa tayari kukutumikia kwa moyo mkuu, kwa kujitoa. Wacha katika mikono yako salama, na neema yako inayopita ufahamu wa kibinadamu ikawe pamoja naye, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema, na Bwana Mungu atatupa tena wakati mwingine wa kuendelea kujifunza zaidi. Barikiwe sana.
EAGT. Sibuka TV.